Katika mada ya talaka tumalizie na hili. Katika Biblia tunaweza kusema inaruhusiwa kulingana na kitabu hichi cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 hadi 32 ambayo inasema, imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Hapa inamaanisha nini? Hapa anakumaanishia kwamba talaka ndio unaruhusiwa kutoa, ila kwa masharti. Utatoa ndio, ila kwa masharti. Turudi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 4. Pia Musa aliwaandikia hati ya talaka, lakini kwa masharti kwamba ndio toa talaka, ila kwa yule mwanamke unampa talaka uruhusiwi tena kuja kumuoa. Ukimuoa pale ni kosa, hutakiwi kumuoa. Vipi? Umempa talaka akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, hata yule mwanaume akifa hauruhusiwi kumuoa, hata yule mwanaume akimwacha hairuhusiwi kumuoa. Katika Biblia ndio inavyomaanisha hivyo. Hiyo ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24:1 mpaka 4. Ukija sasa katika Agano Jipya, Mathayo Mtakatifu, sheria gani wanakupa hapa kama umemwacha mke wako? Umwache kwa sababu ya uasherati ndio inaruhusiwa. Kipindi ya Musa ulikuwa unamwacha hata kwa makosa mengine mengine, ulikuwa unaweza kumwacha kumwandikia hati ya talaka, lakini hapa mwanamke umwache kwa sababu ya uasherati. Hiyo ndio sababu kuu ambayo imeandikwa na unaweza kumwacha mke wako, sababu ya uasherati. Na pia utamwacha, lakini kuna masharti kama yale yale ya Musa kwamba ukimwacha hutakiwi kumuoa. Masharti hapa ni yapi? Ukimwacha mwanamke ambaye umemuoa, hutakiwi kuoa mwanamke mwingine, uishi vile vile, kwamba uache, umeshaoa ukaacha, pale ulivyoacha usioe, kwa sababu nyie tayari mlishafungamanishwa kwamba nyie ni mwili mmoja. Kwa hapo hutakiwi kuacha, umeshaoa umeoa. Ukimwacha usioe, yani ulivyomwacha mwache, kwa sababu yule tayari mshakuwa mwili mmoja. Na pia anakuambiaje, si vyema kumwacha kama jinsi Yesu alivyoongea na alivyosema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, hata kama ni kwa sababu ya uasherati. Kila kitu, kila makosa Mungu anasamehe na binadamu tunasamehe. Hii ni Meza Huru ya Mboggo Media.